We play them two times this season, but it was at the beginning of the season, so I think now a lot of things change. So we work hard with the player to prepare this game, but we need to be really concentrate about the plan and about what we have to do on the pitch.
Is there any question? Kuna swali kwa coach? Naam, kuna swali? Yes, karibu sana.
Nataka mwalimu atuambie tu ni kwa namna gani mechi itakuwaje kiufundi zaidi, kwa sababu anakwenda kukutana na timu ambayo wanafahamiana, wametoka kwenye ligi moja.
So, can you tell us about how do you think about tomorrow's game against Singida tactically maybe? How have you got prepared your team at all?
Like I said, this team is a strong team because they have a good organization. For me, they have top players. So of course you have to be strong defensively first, and you have to control some sector in the game. That will be really important. Like I said, now a lot of things change. So I think they will come with a big motivation because we won the first two games, so they will come with a big motivation. But we should have a biggest motivation because we really want to win this game. We really want to be qualified for the semi-final. And we know that it will be, the two teams are close, and we know that this game will be a very good game.
Haya, kwa hakika akimaanisha mchezo utakuwa ni mzuri, lakini vile vile hautakuwa mchezo mwepesi, na wao kama Azam pia bado dhamira yao ni kuhakikisha kwamba wanakwenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo wanajiandaa katika hilo na wanafahamu kwamba mchezo huo utakuwa mwepesi pia. Kuna swali lolote jingine? Naam.
Coach, can you expect to see Franklin Navarro and your new signing goalkeeper, Makambo?
So they just joined the team, the squad now, so we have to give them maybe a little bit more time because they change the country, it's a different country. For one of them is coming from, like you know, from Colombia, it's another continent. So we need them to let them time to adapt about the country, about a lot of things, about how we are working, because for sure it's totally different. But what I can say is they are working hard, they are on the good way, and I think soon you will see them on the pitch.
Hakuna swali jingine? Asante na shukuru sana. Asante, thank you coach.
Thank you very much.
All the best.
Thank you.
Manasik Hajj wal Umra, taasisi bora ya kusafirisha mahujaji kwenda Maka na Madina kwa ajili ya ibada ya haji na umra. Manasik inawapa huduma za kipekee na zilizo bora kwa kila mwenye uhitaji wa kwenda haji na umra. Dola 5800 tu zinatosha kupata huduma zote za haji, kwa maana ya usafiri ukiwa Maka na Madina, hoteli iliyo bora, ihram kwa wanaume na jilbab kwa wanawake, chakula, mahema na mnyama wa kuchinja. Gharama za kuijiwa ni dola 2000 tu. Mwisho wa kujiandikisha ni Shabani 15, 1445 au tarehe 25 Februari 2024. Na pia kuna mashekh wenye uzoefu wa hali ya juu waliokwenda hija zaidi ya mara moja. Kwa mawasiliano zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @ManasikHajj wal Umra, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 88 44 47 au 0742 88 83 33. Manasik Hajj wal Umra, haji bora kwa kila Mtanzania.